Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Azam FC wamefanya mazoezi yao ya kujiweka sawa kwa ajili ya kuelekea mchezo wa robo finali dhidi ya Singida Fountain Gate ambao utachezwa katika uwanja wa Amani. Kuelekea mchezo huu tumepata nafasi ya kuzungumza na meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC, Thabit Zakaria maarufu kama Zakazakazi, na ameeleza maandalizi yao kuelekea mchezo huo pamoja na mikakati yao ya usajili, kama wana mpango wa kusajili mchezaji mpya au la.
Ya, tunaendelea kujiandaa. Tunaendelea kujiandaa, tunafanya mazoezi ya leo na tutafanya mazoezi mengine kesho. Tutafanya mazoezi mengine siku ya mechi kesho kutwa. Nadhani baada ya haya mazoezi tutakuwa tumejiandaa kwa kiwango kikubwa sana, lakini kwa sasa bado tuko ndani ya maandalizi.
Mnaona mna nafasi ya kutoa ubingwa katika michuano hii?
Kutoa ubingwa sio jambo la kuwaza sana sasa hivi. Robo finali bado mbali kidogo. Tunaanza kuzungumzia ubingwa kama tutakuwa tumeingia finali, lakini kwa sasa tunazungumzia tu mchezo wa mbele. So tunajiandaa kushinda mchezo huu ili tuweze kusonga hatua moja mbele kuelekea huko ambako labda kutakuwa. Lakini kwa sasa tunawaza tu mechi hii moja iliyoko mbele yetu, na hii ndio falsafa ya Azam FC chini ya kocha wa mpira Yusuf Dabo na benchi lake la ufundi akiwemo Bruno Ferri, kwamba hakuna haja ya kuwaza msimu wote, waza mechi moja iliyoko mbele yako basi. So ni mechi moja tu hiyo, tunaangusha moja moja. Ukishinda hiyo mechi ndio utajua tena mechi nyingine ujiandae. Mwisho wa msimu ndio tunaanza kuzungumzia mambo yote yale. Lakini ukizungumza saa hizi kuzungumzia msimu wote utakuwa unajipa stress, halafu utakata tamaa mapema sana.
Na usajili mpya Franklin Navarro kutoka Colombia. Wengi walikuwa kufahamu. Mchezaji mzuri, amecheza kwa dakika chache, wengi wamekuwa na wamechukua challenge, na mimi nimeona mtandaoni nimesema kwamba huyu Colombia ana kitu. Nani aliyemfanyia scouting yule? Kwa maana huyu itabidi tumchukue.
Aliyemfanyia scouting mchezaji yule ndo wale wale waliofanyia scouting wachezaji wengine wa Azam FC. Cheni ni ile ile. Yaani mtiririko ni ule ule. Aliyemleta Diao ndo kamleta Dube, ndo kamleta nani, kamleta Mbombo, kamleta mchezaji yote wa Azam FC unayemuona. Wanaohusika ni wale wale. Ni kwamba sio mtu mmoja, ni jopo. So katika lile jopo kuna huyu mwingine anaweza kuhusika kumpata huyu, mwingine akahusika, lakini mwisho wa siku Azam FC ndio imewaleta. Kwa hiyo mtiririko ni ule ule, tuna ni Azam FC ile ile kuipongeza wamiliki kwa maana ya board, viongozi, management, mwenyekiti Nasoro Idrisa, mtendaji mkuu Abdul Karim Nurdin Amin Popat na wengine wote wako chini wamehusika katika namna moja nyingine kufanikisha chochote ambacho unakiona kimetokea.
Mechi ya pili ya kucheza kwa sababu wanasema ya hali ya hewa alikuwa bado hajaadapt. Kwa ambavyo unaona kwa mwenendo huo alioanza, anapaswa kufanya vizuri Tanzania. Ikiwa ni mara yake ya kwanza Afrika kucheza.
Sio exactly tu kusema hakuadapt, sio neno ambalo linaweza likatosheleza hiyo kilichofanya asicheze. Inaweza kuwa tafsiri tu ya jumla ya watu, lakini sio hasa msingi wa kutocheza kwake. Safari ya kutoka Colombia mpaka hadi hapa ni ndefu, yani unatumia saa zaidi ya 48 njiani. Unajua ndege, kuungaunga ndege, unakaa kusubiri. Unajua safari ya ndege inachosha sana. Unaweza ukawa unasafiri, sio huendi mbali sana, lakini unaunga ndege. Kitendo cha kuunga ndege unaweza kukaa airport hata siku nzima unasubiri ndege nyingine unge nao hivyo. Hizo ni sawa kawaida. Kwa hiyo uchovu ulikuwa mwingi wa safari. Na alikuja akaingia kwenye mechi moja kwa moja. So baada ya pale aliachwa tu apumzike kwanza kwa ajili ya kurecover, of course kuzoea na mazingira mengine, kuangalia hali ilivyo na kama hivyo, ilikuwa kumpunguzia pressure. Kwa sababu ilikuwa inaonekana kama unambebesha mzigo mkubwa sana wakati bado ni mtu mpya. Hakufanya hata mazoezi na timu. Kwenda kwenye ile mechi aliyocheza siku ile, alifanya recovery tu ya safari baada ya kutoka safari ndefu. Alifanya tu recovery. Yani hakufanya hasa mazoezi kujua plani ya timu, yani game approach, mwalimu kaandaa pattern gani kwenye mchezo huu, timu hii huwa inachezaje, hivyo vitu vyote alikuwa hajafanyana mazoezi. So alibidi atolewe kwanza kwenye mpango wa mechi iliyofuata ili aanze na mpango mpya wa mechi inayofuata tangu mwanzo. Na ndio kimefanyika hiki. So kidogo kidogo anaingia kwenye timu. Navarro ambao watu walimuona, waliona robo tu, yani inawezekana waliona nusu ya robo ya uwezo wake. Nadhani mambo mazuri yanakuja huko mbele.
Zaka, wewe ni umekuwa ni mtu sana kufuatilia data vitu kwa ndani. Kwa ambao umemfuatilia Navarro, unaweza kumuelezea mchezaji wa aina gani?
Navarro ni mchezaji wa fulani wa daraja la juu sana kwa mazingira yetu. Sio kwa Ulaya, Sio kwa Colombia alikotoka, kwa sababu wameshazalisha wachezaji wengi sana wakubwa, lakini kwetu sisi hapa, kwa namna alivyoandaliwa kucheza mpira tangu akiwa mdogo, misingi yote ya mpira anaijua. Ni mchezaji ambaye atakuja kucheza vizuri sana hapa, kwa sababu akiwa mdogo kabisa alikwenda kwenye klabu ya Granada ya Hispania, amekuwa kwenye akademi ya Granada, ana misingi mizuri sana ya mpira, na nadhani watu watamuona zaidi wenyewe. Kusema sema wakati mwingine unahadithia kitu ambacho watu watakiona inakuwa sio halisia sana, lakini mchezaji ambaye mzuri sana. Ni aina ya wachezaji kama nadhani watu wanamfahamu Sirino wa Mamelodi Sundowns, Mandieta wale, ndo aina hii ya wachezaji. Hata mazingira waliotoka wale ndo haya yalotoka huyu, ndo vile vile tena huyu ametoka daraja la juu zaidi kulinganisha na wale. Kwa hiyo nadhani kuna vitu vikubwa sana vinakuja na watu watafurahi. Watafurahi.
Tumemwona Idris Ilunga Mbombo ameenda Zambia, ameachana naye. Navarro naye ndio umemsajili na golikipa. Bado mna mpango kuongeza mchezaji mwingine dirisha dogo?
Inategemea na hali na ya nafasi kwenye kikosi. Navarro na Mohamed Mustafa yule goalkeeper wameingia kuchukua nafasi za Idris Mbombo na Abdullahi Idrisu. Abdullahi Idrisu ameumia, atakaa nje muda mrefu sana. So ametolewa kwenye usajili. Kwenye usajili ametolewa ili ile nafasi asajiliwe mtu mwingine aisaidie timu wakati yeye anapona. Hadi atakapopona ndio mwingine atafuatia. Lakini kwa sababu atakuwa nje zaidi ya miezi 6. Sasa kutokea sasa hivi mpaka mwezi wa 6 hatakuwa kwenye timu. Hii nafasi inafanywa nini? Ndio maana yule goalkeeper amepewa mkataba wa miezi 6 wa mkopo. Tumechukua kwa mkopo kutoka El Merreikh kwa miezi 6 kwa kipindi hiki ambacho Abdullah Idris hayupo. Goalkeeper mwingine Ali Ahmad alikuwa ameumia na vipimo vya Tanzania, na baadaye akaenda kufanya vipimo Afrika Kusini vikaonyesha kwamba anaweza akawa nje kwa hadi mwaka mzima, kwa sababu alikuwa amezungumzwa kwamba kaumia ACL. Lakini yule ni Mfaransa, japo ana raia pia wa Komoro ambako ni kwao, lakini maisha yake yote ameishi Ufaransa. Na hata baada ya kutoka hapo alikwenda Ufaransa, akaenda tena kule hospitali, wakaenda kumfanyia uchunguzi, wakasema tatizo lake sio kubwa kama lilivyoonekana huku. So bado tunaendelea kuangalia, ku monitor situation yake, kama na yeye maana vipimo vinaendelea. Kama ataonekana atakuwa nje kwa majeraha ya ACL kama ilivyoonekana Afrika Kusini. ACL kwa kawaida sio chini ya miezi 9 kwa kawaida ya ACL. Kwa kama jeraha lake itakuwa hilo, maana hiyo ni nafasi nyingine tunaweza kuongeza mtu. Lakini kwa sasa kwa sababu anaonekana tatizo lake sio kubwa kama hilo, kwa nafasi tukao hatuna pale, tutashindwa kuweka mtu mwingine. Na kama tutashindwa basi ndio itaonekana kama tumemaliza, kwa sababu timu yetu imeshajaza zile nafasi za wageni.
Sasa mtafuata vipimo vipi vya hospitali ya Afrika Kusini ambayo mnaiamini na imekuwa kupeleka wachezaji wenu kutibiwa, au mtaamini vipimo vyake vya Ufaransa?
Mwisho wa siku ni yeye. Yeye ndo ana mwili wake na anajisikiaje. Vipimo vya hapa nyumbani alifanya na kile vipimo vya Afrika Kusini vilionyesha hivyo. Vile vya hapa nyumbani havikuonyesha kile ambacho kiliona Afrika Kusini. Afrika Kusini kimeona kitu kingine, ndio hiyo ACL. Hapa kilionekana kitu kingine. So ameenda Ufaransa tena imekuwa kitu imeonekana tatizo lake sio kubwa kama hilo. Hakuna majeraha wachezaji wanaoogopa kama ACL. ACL ni mbaya mno kwa wachezaji. Nakwambia kupona kwake ni miezi 9 mpaka mwaka. So kwa sababu sio hilo, na hata sisi tumefurahi kwamba sio baya kama tulivyotarajia, kama tulivyokuwa tumepata taarifa za awali. Acha tuone itakavyokuwa, kwa sababu kuna vipimo vingine vinafanyika. Vikiconfirm hilo basi tumemaliza.